Waje mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuhura Kopa Zuchu ameweza bwana hapa kutusanua kwamba sasa hivi licha ya matashtiti ambayo yanaendelea mitandaoni huku, lakini bado haachi kutuletea vitu vipya mashabiki zake. Licha ya matashtiti, mapenzi kutaradadi kati yake pamoja na Diamond, mpaka watu wanasema oh, Zuchu sasa hivi ataenda kupotea kimuziki kwa sababu mapenzi yamemtawala sana. Zuchu ataenda kupotea kimuziki kwa sababu hakuna mtu anayedate na bosi wake alafu bado akazidi kumaintain pia kwenye muziki, lazima kwenye muziki atashuka. Lakini Zuchu bwana amedhihirisha kwamba hayo yasemwayo sio wala hayo yasemwayo kwake sivyo kabisa. Kwa sababu bwana kupitia akaunti yake ya Instagram sasa hivi ameweza kuachia bwana hapa taarifa kwamba by the way, kwanza ameposti picha kama picha tatu hivi ambazo zinamuonesha katika mwonekano fulani amazing akiwa amelala kama kwenye sehemu fulani hivi, alafu kwenye posti ya nne akaweka kionjo cha wimbo wake mpya ambao sasa huu wimbo kidogo umeleta shida kwa sababu anadai kwamba huu wimbo ilikuwa auachie, lakini kutokana na matatizo ambayo kaweza kuyaainisha hapa yamesababisha bwana mpaka huu wimbo usiachiwe. Kwa hiyo akasema kwamba sasa hivi bwana nimewapa tu hicho kipande ambacho kinatoka kwenye huo wimbo wangu, so muiweze kuenjoy nao, lakini muweze kuenjoy na hicho kipande mpaka pale ambapo tutauachia huu wimbo. Sasa wimbo wenyewe ni huu hapa hivi, ngoja niwawekee alafu tuje tuangalie kitu gani ambacho mwanadada Zuchu kaweza kukiandika kwamba why huu wimbo hauachii. Kwa sababu amesema anaachia wimbo mwingine lakini sio huu wimbo. Sasa tuangalie hapo jamani, hicho kionjo.
Na nashiba kuhema zamu ya manyama nyama. Oya baby come come, nataka nikuonyeshe mashamsham, my honey so sweet yani tam tam. If you sing a song be my jam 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 jam. Now you become dangerous.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, alafu akaja akasema kwamba short story, so was about to release a very sexy song but my bosses hawaja approve bado, so I'm not releasing it, I'm releasing another song instead. I know this post is gonna get me in trouble. Anasema but trouble is good sometimes, so enjoy a little snack until tutakapoiachia last slide, kwamba kwenye post ya mwisho basi ndo kwenye hicho kuna huo wimbo. Akaja akaandika hapa kwa Kiswahili kwamba ilikuwa niachie haka ka wimbo ila bosi zangu hawaja approve bado, so nitaachia nyingine, ila kwa sasa enjoy hicho kipande mpaka nitakapoiachia rasmi. Unaona bwana kwamba alikuwa auachie, lakini sasa kutokana na mabosi zake kuto approve, kutokubali bado, kutopitisha, kwa hiyo imebidi bwana aachie wimbo mwingine. So anasema wimbo huu bwana ulikuwa ni sex song. Ilikuwa ni sex song, wimbo fulani hivi wa mapenzi, wa mahaba mazito ndani ndani kweli kweli umekolea. So huyu hapa Romy Jons akaja akasema welcome back, alafu akaweka emoji ya queen ya crown, au sio? Huyu akaja akasema Romy Jons shemela wetu, au sio? Diamond Platnumz ambaye sasa ni moja kati ya mabosses ambao Zuchu sasa hapa anasema waliweza kuzuia bwana kwamba bwana hii ngoma haitakiwi kutoka kwanza. Hii ngoma haitakiwi kutoka kwanza. Yeye pia amekuja hapa kucomment kwa kuweka emoji ya kusepa, yani mtu ambaye anachapa mwendo anaondoka yani. Kwamba okay, umesha postia, kwa sababu Zuchu hapa anasema kwamba so I know this post is gonna get me in trouble but trouble is good sometime. So anasema kwamba hii post najua itaniingiza katika matatizo lakini matatizo ni mazuri sometime. So Diamond Platnumz akaondoka kwamba okay, tutakutana ofisini. Zuchu akaja akamwambia Diamond Platnumz kwamba nini sasa? Unajua zile. Kwa sababu kwamba I love her Diamond, usikasirike. Kwa sababu kwamba Zuchu dua zimekisili. Shabiki wa Rayvanny akaja akasema Diamond is fire. Huyu hapa mwingine akaja akasema Zuchu baridi Bosi acha pite. Kwa sababu kwamba Diamond mtunzeni superstar wetu vizuri, mwacheni atoe anachokitaka please. Kwa sababu kwamba Zuchu, so you start your own brand. Anasema you are powerful, you don't need a boss. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu mtu na bebi wake, yani amereply kwa mapozi. Kwa sababu kwamba Diamond kaka wapi tena? Sasa kwamba Diamond Simba ushaenda, haya bye. Huyu mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje Zuchu, haya bwana, twendeni TikTok tukaanze nacho. Anasema huyu Zuu bwana akijisikia kukiachia ataachia, sisi mbona tuna kinatutosha hiko. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Diamond, tunataka hii bosi, tunataka hii, mrusuni mtoto wa watu aweze kuiachia. Mashabiki hao wanataka hiyo ngoma. Mwingine akaja akasema kwamba Diamond tunataka hii bosi. Mwingine akaja akasema Diamond approve basi chapu huo wimbo. Sasa kwamba Zuchu, yani unajua cha kurithi ni kikubwa sana, ila simama kwa muziki, wewe uko juu unajua bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema Zuchu, Zuchu umenona sana ise. Sasa kwamba wewe nitakusema snap. Kwa sasa kwamba haya bwana, tushakuelewa Zuchu, achia hata hiyo ngoma nyingine ambayo unataka kuiachia. Mashabiki hao wapo tayari kwa lolote, kwa chochote kutoka kwa Zuhura Kopa. Kwa wale wote ambao jamani walikuwa wanasema kwamba Zuchu sasa hivi akili yake imelala sana kwenye mapenzi, sio kweli, kwa sababu tunaweza kuona kabisa kwamba licha ya hivyo lakini bado anazidi kuachia nyimbo tofauti tofauti na anazidi kuwakonga mashabiki zake mioyo, au sio? Ya, ndio maana ameweza kutangaza hapa rasmi kwamba bwana soon nitaenda kuachia wimbo, japokuwa huu wimbo ndio ilikuwa ni uachie, lakini mabosi zangu aka sasa kwamba achia banga hilo wakaka tuimbiwe na wadada. Okay. Kwa sababu kwamba mdada yoyote aje aniimbia kaka wimbo, kwa sababu kwamba usije kukimbia tu, maana wengine wana sauti kama spika mbovu kaka. Kwa sababu kwamba nimeshaupenda huu wimbo jamani, da. Kwa sababu kwamba peace ya dunia nzima, kwa sababu kwamba drop that hit we are ready. Mwingine anasema kwamba wow, tunahitaji sana huu wimbo Zura. Kwa sababu kwamba kumekucha na kuona vipaja vya Zuchu. Eti kumekucha kwa kuona vipaja vya Zuchu. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.